Tayari umeshalipwa, unasimama hapo unatoa nini? Eti mtu mzima kama wewe unakuja unamwangalia kibinti kidogo, unakiangalia, unakifuatilia hapo nyuma, wewe huoni kwamba ni mzee sana kwa umri wako kuweza kuanza kumfuatilia mtoto mdogo kama huyu? Unapata wapi nguvu na ujasiri wa kuweza kufanya mambo kama hayo? Unawezaje kuweza kufanya mambo kama hayo? Unaleta ujinga tu hapa. Yaani mtu akikuangalia hivi kama mtu mwenye akili timamu, kumbe mzinzi.
Aisee mamangu, nilikuwa na kuangalia namna unavyoongea, yaani unabweka, unapiga kelele huku na kule, unapiga kelele mangi. Nikajiuliza hizi kelele ni za nini? Mimi nimelipwa na nani? Nilikuja hapa kama mtu ambaye amelipwa. Huyo binti yako amesema anipatie hata maji ya kunywa niweze kunywa kwa msaada niliyompa. Alikuwa anatembea huku kama vile ni kitu kimetupwa kwenye jua kiweze kukaukiana. Nikamwokoa. Alafu umekaa hapa mama unanipigia kelele, badala hata ungesema asante baba kwa kuweza kumleta huyu binti.
Hata kama umemleta, lakini umemfikisha nyumbani, unatakiwa sasa uweze kuondoka. Unakaa hapa unamwangalia, unamwangalia kitu gani? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Huyu binti yangu tayari ana mchumba. Kaa mbali na yeye, usije kabisa kuja kumharibia maisha, na wala siwezi kuruhusu mtu kuweza kumharibia maisha hata dakika moja. Unanisikia we mzee? Huko najua umeacha familia, umeacha mke, umeacha mtoto. Nenda kaangalie mtoto wako na mke wako. Wacha kuangalia wasichana wadogo kwa matamanio.
Hayo maneno unayoongea sasa, ungeniuliza kwanza kabla hujaanza kuporoma na kuporoma na kuporoma na kupiga kelele. Yaani mimi ningekuja tu hapa nikamleta nikambwaga hapo. Sisi ni binadamu. Mpaka nimemkuta huko, manake ni kwamba nimemsaidia. Na mimi na yeye tumezungumza. Yule sio mtoto mdogo useme na miaka 11 au na miaka 9. Ni mtu mzima. Anajielewa na kujitambua. Mama, wakati mwingine utakuwa unamfungia mtoto wako baraka. Mimi sijaoa mtu yoyote. Na usinione kwa upara hivi ukafikiri nina umri kama wa kwako.
Sitaki kukuona nyumbani kwangu. Sitaki kwamba umeoa, hujaoa, umezeeka, hujazeeka, utajua huko mbele ya safari. Lakini tena toka sasa hivi upande kwenye hiko kimkebe ulichokuja nacho, uondoke sasa hivi, kwa sababu najua hiyo mikebe ambayo mnaendesha ndio ambayo inamsusua mtoto wangu akili.
Yaani jamani, wamama wengine sijui hata mnakuwaje. Mnaenda kulia kanisani na kulia na kulia, mnaomba wanaume, wakati wanaume wamekuja mnawafukuza. Baba, vipi hali yako inaendeleaje? Unajua uliletwa hapo ukiwa na hali mbaya kidogo na ulinitia mashaka sana baba. Sijawahi kukuona katika hali kama hiyo. Ni nini ambacho kimepelekea mpaka ukafikia katika hali kama hiyo mzee wangu? Eh? Kama una stress zozote unajua kabisa unaweza kushare na mimi kama mtoto wako wa kiume na tukashauriana. Eti baba, ni nini changamoto mzee wangu? Ni nini ambacho kinakuumiza akili yako ambacho naweza kukusaidia? Mwanangu, mama yako amenivua nguo. Mama yako amenifanya nikajiona kama mwanaume ambaye sio na akili timamu. Unajua leo nikiwa pale ofisini nafanya kazi, alikuja Rian katika ofisi yangu. Unajua kiukweli sijamwangalia Rian kwa siku kadhaa hivi, na mimi nilikuwa busy. Cha kushangaza Robert, Rian aliniambia kwamba alienda kupima DNA na amegundua kwamba mimi sio baba yake. Ina maana mama yako alikuwa akinidanganya wakati wote huo.
Kiukweli baba, mimi nakuelewa. Hilo ni jambo gumu sana na ndilo lililokupelekea presha yako kupanda. Lakini baba, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe ni baba yetu. Kila mmoja wetu umemlea tokea akiwa mdogo. Mimi binafsi ni shuhuda wa namna ambavyo ulivyokuwa unamlea Rian kwa upendo. Achana na huku kukengeuka kwake akiwa mkubwa, lakini ulimjali, ulikuwa karibu naye na umemsaidia mambo mengi. Baba, hupaswi kupata presha kwa ajili ya hilo.
Unajua kilichoniuma ni nini mwanangu? Mama yako kuto kuniambia ukweli. Yaani amekuwa akinidanganya na kuniongopea kila wakati katika uso wangu, na mimi nimekuwa ni mwanaume mjinga. Na nilimwamini mama yako kiasi kwamba sikumtilia maanani kipindi alipobeba mimba ya Rian. Ni kile kipindi ambacho nilikuambia mimi na yeye tuna tofauti, lakini angeniambia tu kwamba Rian hakuwa mtoto wangu na mimi ningemlea, tungekubaliana.
Kiukweli baba yangu, mimi nakuelewa, na hili limempa changamoto hata Rian, kwa sababu ninamuona kabisa kwamba hayuko sawa.
Mambo anayoyafanya kabisa yanaonekana ni mambo ya ajabu. Hata huku anakoelekea anaweza akapotea kwa sababu amejawa na hasira. But don't worry son, I will be okay. Najua hata hili litapita, ni kipindi tu cha muda, lakini your mom ni lazima anieleze kwa nini amekuwa akinificha siri hii kwa muda mrefu. Hawezi kabisa kujustify hichi kitu alichokifanya. This is wrong. Mimi Ryan nimekuwa nikimwambia wakati mwingine maneno magumu nikiwa najua kwamba ni mtoto wangu. Ndiyo maana sometimes hata ananichukia, anaona kama vile namtenga, lakini sivyo. Nilitaka kumfundisha. Mimi nakuelewa dadi, na nitazungumza naye. Hopefully atanielewa na kila kitu kitakuwa sawa.
Naona sasa wewe ngedere umefanikiwa, halafu unajileta hapa, unakuja unatembea kana kwamba unanijua mimi. Flora, kuanzia sasa hivi nasema mimi sio mama yako. Kesho hii nyumba inauzwa na mtu aliyekuwa amekuja kuinunua tayari ameshafika hapa. Nitakaponyanyua mguu wangu na kuondoka hapa, sitaki kukuona mahali popote katika maisha yangu. Utabaki na huyo msichana. Kama yeye ni ndugu yako utakaa naye, lakini huku katika hii dunia utateseka mpaka ukome. Lakini mama, hapo unanilaumu tu bure. Mimi nimefanya nini? Sina chochote nilichokifanya. Ruth alikuwa na maamuzi yoyote aliyotaka kuyafanya. Kama ameamua kuuza hii nyumba, mimi ni nani wa kuweza kumzuia? Ni nyumba yake, ya baba na mama yake. Sisi tulikuja kama wageni tu. Nadhani ni wakati wa kila mmoja wetu kuweza kujitafutia sehemu ya kuweza kuishi. Na mimi pia, usifikiri kwamba mama nilikuwa napendezwa kuendelea kukaa hapa. Najua kabisa moyo wangu na nafsi yangu havinipendezi kuwa hapa. Unaongea kama umekunywa pombe zile alizokuwa anakunywa baba yako yule mlevi mbwa. Flora, wewe sio mtoto wangu tena, na kuanzia leo hesabu kama mama yako amekufa. Wala hata siku moja usije ukapata matatizo ukafikiri una mama. Haya ambayo ulionifanyia, namna ulivyoamua kunivua nguo, nimefika mwisho. Na kiukweli nasema kwamba wewe mtoto utaadhibiwa. Wenzako wanapenda na kuwalinda mama zao, lakini wewe unawaharibia maisha. Nachambua sera uliokuwa nayo mama, lakini mimi sihusiki na kitu chochote. Nimejitahidi kukwambia mama, acha kuingiza watu tofauti tofauti huko ndani, lakini hujanisikia mama. Hata yule baba aliyefariki, hata bila kumpumzisha akalala kwa amani, ulienda kuokota yule kijana. Anatoka kijana huyu anaingia kijana yule. Unafikiri mimi napenda mama yangu? Kiukweli sipendezwi na hiyo tabia hata kidogo. Unanidhalilisha. Na kama unafikiri laana yako mama itafika, endelea kuisubiria. Mama, kiukweli nikwambie tu kwamba nimempoteza rafiki yangu. Ryan hajapendezwa kabisa na mimi kukueleza kila kitu kinachomtokea katika maisha yake. Nilidhani namsaidia rafiki yangu, lakini kumbe ye mwenyewe hapendi. Ananiona kama vile mimi nimekuwa mtu mbaya kwake. Ananiona kwamba mimi natenda vitu vibaya kwake. Mama, kiukweli yale maneno aliyoniambia Ryan mchana yameniumiza na sijui pa kumpata Ryan. Tafadhali, nilikuwa naomba kama naweza kuongea tena na Ryan. Hivi unajua na mimi mwenyewe namtafuta huyo Ryan. Najaribu kumtafuta asije akajiharibia maisha yake. Usije ukakuta ameenda kumfuata Frank na kumweleza. Mimi nilinyamaza kwa sababu nilitaka Frank aweze kumsaidia Ryan. Na Frank najua kabisa alikuwa na upendo mzuri kabisa na Ryan. Ryan mwenyewe kukengeuka kwake. Na ndio maana najaribu kumtafuta usiku na mchana, ili mradi tu niweze kuongea naye. Nikienda kule kwa mamake mdogo hayupo. Nimekuja kwako nawe hayupo. Nasikitika mama, utakuwa umechelewa, kwa sababu Ryan alipita hapa mchana, na nadhani kwa ile hasira aliyokuwa nayo atakuwa ameshamwambia huyo baba yake kwa sasa, kwa sababu alisema hawezi kumficha. Nilijitahidi kuweza kuongea naye na nilimwambia swala hilo hilo kama ambalo unalosema, lakini tatizo la Ryan amejawa na hasira, na anapoamua kufanya kitu chake anakifanya vile anavyotaka. Nilishindwa kumzuia. Pole mama, lakini kwa sasa najua kabisa atakuwa ameshaonana na baba yake. Sidhani kama angekuwa ameonana na baba yake, maana yake ni kwamba huyo mume wangu namjua, angeshanitafuta.
Ama ningeshazipata taarifa, lakini itakuwa bado. Ni bora endelee kukaa na hasira na kunyamaza kimya, kwa sababu atakuwa amevuruga maisha yake yote, atakuwa amecheza vibaya katika maisha yake, alafu sio kitu kizuri. Na kiukweli mimi atanishangaza sana iwapo atafanya hivyo, kwa sababu nimeshamuomba, hata sijui ni muombaje. Habari za huko mwanangu, mnaendeleaje? Nilitaka kujua pia wewe na kaka yako mnaendeleaje, kwa sababu huku sisi tulipo ni wazima. Hivi ninavyozungumza, nilisahau tu kukwambia mwanangu kwamba yule msichana wa baba yako alisema kwamba ule ujauzito hana, na alikuwa tu anamwambia baba yako kwa sababu baba yako alimwahidi kumpa pesa nyingi na viwanja. Kwa hiyo nilishukuru Mungu. Jamani, mama yangu ampe viwanja gani? Ye mwenyewe kiwanja ana, ampe kiwanja kipi? Mama yangu, bora tena hata umenipigia jamani. Yaani hapa nilikuwa nataka nikwambie kitu. Ha? Eti huyo msichana kwanza msichana gani? Hicho kichwa chake kikoje? Ni wa wapi? Kwanza nimjue. Yaani anamtishia yule mzee. Mzee mwenyewe anakunywa pombe kama kitu gani? Ukimwangalia tu hivi si yaani utasema ana kiwanda, anaubia na kiwanda cha gongo. Ukimwangalia macho yake alivyotumbukia ndani kama ndugwi. Gongo gongo. Hivi Moana, unajua kwamba Faridi ni baba yako na upaswi kusema maneno mabaya kama hayo kwa baba yako, hata kama awe mlevi kama kitu gani. Lakini wako watu ambao wanahitaji baba ambaye ni mlevi hata waweze kumwona tu na ulevi wake. Moana mwanangu, huyu ni baba yako, usije ukatafuta laana kutoka kwa baba yako. Hebu niambie, wewe na kaka yako mnaendeleaje huko mjini? Vipi maisha yenu yanaendeleaje? Na pia tambua kwamba nilitaka msiwe na wasiwasi. Mama jamani, sisi tunaendelea vizuri mama, tena tunaendelea vizuri sana. Yaani kuna kitu ambacho nilikuwa sijakwambia. Kaka nani amepata jamani kazi, kapata kazi kwa mdosi huyo, tena mdosi mzungu. Mama yangu nakwambia, tunaanza kula mavyakula wazungu huku, tutaletewa sijui yanaitwa masoseji sijui madude gani, yani wazungu wazungu tu mama. Uandae koromeo huko ili utakapotumiwa basi uweze kula. Kaka Nestori yaani sasa hivi anaongea hadi kizungu. He, mwanangu, nani alimfundisha hicho kizungu? Ninavyojua kwamba Nestori ameishia darasa la 7 na alikuwa anafeli shuleni. Nestori, hicho kizungu amejua wapi kukiongea? Ah, usikute mnanidanganya. Nyinyi watoto huko mjini mmekuwa na vitu vingi. Kama kweli anafanya kazi kwa mzungu na mzungu aweze kuendelea kumsimamia na Mwenyezi Mungu pia, ili aweze kufanya kazi vizuri. Ila ni ajabu huku mjini mama, lazima ujifunze. Nestori kajifunza kizungu, mi mwenyewe sijui. Yaani mama, hapa ninapokuambia, mapesa mengi. Yaani mamangu, mimi ningekuwa wewe sasa hivi ningeanza kunenepa, ningeanza kunenepa mpaka hata mlangoni nisipite. Kwa sababu gani? Mtoto wangu amefanya kazi kwa wazungu na kazi yenyewe anayofanya inampatia mapesa mengi. Wewe achana na baba huyo msumbufu. Mi najua kwamba babangu, lakini najua kabisa kwamba cha pombe kama nini. Yaani we ngedere, nimekukuta tena hapa. Oh jamani, sikutarajia kama siku moja ningekuja kukutana na wewe kwa yale mambo ulionifanyia, kwa ile seko langalanga ulionipiga, yaani ukanifanya kama nimepaushwa. Kila mtu anayeniona mtaani ananyoshea kidole, alafu umekaa hapa, yaani hata hakuna chochote unachokisema. He, huyu mwanaume ni katili sana, yaani ni mwenda wazimu jamani. Yaani wewe,
Hebu nitokee hapa, toka hapa. Yaani mimi nikuoe wewe? Ulishai kuona mimi nina kibanda cha kuhifadhia vichaa? Sikiliza nikwambie wewe, tena uache kunifuatilia. Wewe unanijua mimi wewe? Tulikutana wapi? Ulikuwa unataka ndoa, si ndio? Utaenda kuona na masufuria mamako na miiko kama iko huko nyumbani kwenu. Tena ukiniona sehemu yoyote, usije ukanikumbusha mambo ambayo mimi siyaelewi. Mjinga mkubwa wewe. Kichwa utasema tanuru la moto. Tena makaa yenyewe hata hayajaiva vizuri.
Eti unasemaje wewe akachuchu? Akachuchuru. Yaani mpaka ukapewa jina akachuchu. Yaani mimi nilikuwa naenda kupoteza maisha yangu kwa akachuchu. Yaani he.
Yaani najishangaa sana, nilikutana wapi na wewe kibaka mzoefu uliyetaka kuja kunipausha kwenye maisha yangu? Unajua ni mpaka napata kigugumizi, miguu yote inacheza nikikuona. Najiuliza hili zimwi ambalo lilikuwa linile la wapi? Hebu
Toka wewe mwana ukome, unamwita nani akachuchu? Wewe unajua hilo jina limeanzia wapi? Ndio maana nilikuacha wewe kwenye mataa, na bado utaachwa sana. Kichwa kama boksi, ukitembea hivi kama kichwa kizima, kumbe kichwani kuna tundu ambalo linapitisha hewa, na ndio maana uko hivyo ulivyo. Mjinga mkubwa wewe, nataka kuniletea ujinga mimi? Unaniletea upuuzi. Hebu toka kidole cha sita wewe, unasumbua tu watu hapa ovyo.
Hivi afande mwenzangu, na wewe umeelewa? Yaani hapa nyumbani kila mtu anapita huku anapitia huku, yaani ni kama vile sijui kama hawaelewi kama kuna watu hapa ama kitu gani. Yaani tokea tumekaa hapa, huyu anatoka huyu anaingia, huyu anatoka huyu anaingia. Eh? Huko kuna usalama kweli? Sije ukakuta watu wanataka kung'oana nywele na sisi tuko hapa. Unajua tunatakiwa tuwalinde watu na mali zao. Unajua hilo wewe? Ama umekaa tu unakaa hapo getini tu.
Hivi mimi nitahangaikaje na watu ambao hawanijali? Mimi kazi yangu ni ulinzi, sijaja kufanya kazi nyingine hapa. Wao watoke waingie, wakiamua warukie huko, wapande juu ya mabati, nani anajali? Mimi kazi yangu ni ulinzi. Kwanza yule mwanamama ana mdomo mchafu sana, ikiwezekana anatakiwa apigwe mpaka katwe au masikio, kwa sababu inaonekana mume wake hamfundishi adabu njema, na ndio maana anakutana na mtu yoyote anataka tu kumtukana. Mtu gani wa hivyo? Ana mdomo mrefu.
Hebu punguza makasiriko kidogo. Mimi nakuambia ukweli ujue. Mimi nimekaa hapa muda mrefu. Sijawahi kuona watu wanatoka na spidi kali hivi. Kama huyu mwanamama ameshatoka zaidi ya mara tatu. Anatoka na kuingia, anatoka na kuingia, na akili yake iko sawa. Kwa sababu akili yake ikiwa sawa, yule mwanamama huwaga anatukana kidogo. Hata kuja atakugombeza mara vimaajani vimeota, utasema wewe ni fekeo la kuweza kufeka. Lakini sasa hivi anapita tu na kuingia ndani kimya kimya.
Sasa unaona hiyo mimi inanihusu? Anapita na kuingia ndani kwake. Sasa mimi nifanyeje? Sikiliza nikwambie wewe bwana, fanya kilichokuleta hapa. Wacha kujipa majukumu katika majumba ya watu. Hawa watu hawawezi kukuthamini wewe ukiwa umepata matatizo hata kidogo. Achana nao. Mimi tena usije ukaniamsha hapo unaanza kuniambia habari za sijui kimepanda kimeshuka. Mimi kazi yangu ni kukaa getini, nikimaliza ni kuondoka. Sina habari nyingine.
Sia, una matatizo gani? Mbona umekuja na kunisimamia tu na uongei chochote? Mimi nilikuwa natoka naenda hospital. Nimeambiwa kakaangu pressure ilipanda, kwa hiyo wamempeleka hospital. Namfuatilia. Sijui kama una taarifa za mume wako au umekaa tu kuzunguka, maanake siku hizi mwenzetu unaingia na kutoka, unaingia na kutoka kama una shughuli ya msingi. Hatuelewi ni nini ambacho kinakufanya mpaka uingie na kutoka, uingie na kutoka, eh? Eti ama mwenzetu umepata biashara ya kufanya.
Frenki yuko hospitali anaumwa, na mbona hakuna mtu yoyote ambaye amenipigia simu mimi? Mimi si ndo mke wake? Ina maana nilitakiwa nijue. Wewe aliyekujulisha ni nani? Aliyekuambia kwamba Frenki yuko hospitali? Ndiyo maana nimekuwa nikijisikia vibaya, kumbe ubavu wangu wa pili haupo sawa. Hebu niambie, ni hospitali gani ambayo mume wangu yupo na ni nini kilichomfanya mpaka akapata presha? Hawajakuelezea chochote?
Hebu wache kuniuliza maswali ambayo majibu yake siyajui. Kama unavyoniona mimi ndo naenda hospitali na ametaka pia kuongea na mimi. Kwa hiyo kama unataka kwenda hospitali ungeweza kuongozana na mimi na sio kuniuliza maswali ambayo siwezi kupatia majibu. Mimi sio daktari wake, ila yuko hospitali anatibiwa na Robert mwanaye. Kwa hiyo sijui, na kama ni wewe unampatia stress kaka yangu, tambua utanijua mimi ni nani. Unanielewa wewe mwanamke?
Sikiliza nikwambie, mimi siwezi kwenda huko hospitali, lakini wewe nenda tu, alafu utanipatia taarifa kwamba anaendeleaje. Kama atalazwa pia utaniambia, ili nijue najipangaje. Na umesema ni Robert anamhudumia na amepata presha. Kwa nini amepata presha? Usikute tayari ameshajua. Nitauficha wapi uso wangu jamani? Nazali Lika.
Unazalilika? Unazalilika na nini? Mbona sikuelewi? Kuna kitu gani ambacho unachoficha? Eti we mhalifu. Peter, nataka kusema asante sana kwa kuweza kunipatia hii nyumba. Ni kubwa, lakini naona kwamba kuendelea kukaa hapa nitakuwa natumia tu gharama za bure, na pia mimi nimechoka kukaa mwenyewe. Unajua kadri siku zinavyoendelea kwenda mbele ndivyo ambavyo ninavyozidiwa. Kwa hiyo nataka nikakae karibu na watu wangu, ili chochote kikinipata wao wajue namna gani ya kuweza kunisaidia, haswa mama yangu mzazi. Kwa hiyo nilikuwa nataka niondoke katika hii nyumba, mimi nirudi nyumbani kwetu.
Lakini nilikwambia kwamba nitakuletea mfanyakazi na ulikataa. Kwa nini ulimkataa mfanyakazi ambaye nilikuwa nikuletee? Unajua umuhimu wa mfanyakazi ambaye ningekuletea? Angeweza kukusaidia kila kitu. Ulisema mama yako ni mgonjwa. Sasa unaporudi nyumbani kwenu ukiwa katika hali kama hiyo, huoni kwamba utakuwa unamsumbua mamako? Alafu ni nini ambacho kitakachotokea? Hebu wewe binti mdogo fikiria. Wacha kwenda kumjazia mamako presha. Nitakutafutia mfanyakazi ambaye atakusaidia vizuri kabisa.
Hakuna haja ya yoyote Peter. Huyo mfanyakazi utakayemleta hatojua mimi hata nikiwa na changamoto yoyote. Hataweza kujua. Kwa nini nikae na mfanyakazi? Na kwa nini nitumie hela nyingi katika kukaa hapa? Hiyo hela unaweza kuniwekea katika akaunti, ikawa ni kwa ajili ya kumtunza mtoto wangu. Sina haja ya kukaa katika jumba la kifahari wakati simjui mtoto wangu. Hali yake itaendeleaje? Atakula, atasoma, atavaa. Hiyo pesa ni bora ukaniwekea kwenye akaunti yangu. Nikishamaliza uzazi, nijue namna gani ya kuweza kupambana.
Sawa kama unasisitiza, lakini mimi nitapenda kukuona kila wakati ili nijue maendeleo yako. Lakini pia utabidi umwambie mama yako kwamba mimi nitakuwa nakuja pale kwa ajili ya mtoto ili aweze kukaa na kuelewa hilo. Mimi siwezi kutenga damu yangu. Unajua kwa kiasi gani ambavyo nimekaa nikiwa namsubiri huyo mtoto. Sio sasa hivi nafika alafu nakuwa tena sina uhuru na huyo mtoto. Nimemgoja sana. Nimejaribu kuweza kusacrifice mambo yangu mengi kwa ajili ya huyo mtoto. Tafadhali naomba unielewe.
Kiukweli mimi sina shida na hilo, na wala mamangu hatakuwa na shida na hilo.
Hapa ni nyumbani kwangu Nestori. Ukiwa na shida muda na wakati wowote njoo, mimi nitakusaidia. Lakini pia nilikuwa na ombi moja kwako. Kama ulivyoona hapa, mimi nakaa mwenyewe na ni nyumba kubwa sana, inaweza ika afford watu wengi na wewe ukiwa mmojawapo. Nilikuwa naomba uweze kumwambia huyo dada yako kwamba uwe unakaa hapa, ili hata asubuhi nitakapoamka, badala ya kutoka huko kwenu kuja hapa kuja kunichukua, tukatoka moja kwa moja na kwenda kazini.
Lakini bosi, mimi naona tu nikikaa nyumbani hapa nitakuwa na uwezo tu wa kuweza kuwahi vizuri kabisa, wala hata usiwe na shida. Mimi sioni shida ya kuwahi asubuhi na mapema hapa, ili mradi tu niweze kuja kufanya kazi zinazotakiwa. Na kuhusiana na swala la hapa nyumbani kwako, kiukweli bosi, mimi nashukuru kwa kuweza kunitambulisha na kwa kunileta nyumbani kwako. Nashukuru sana bosi, wewe ni mkarimu.
Nestori, kinachokufanya unaogopa ni nini? Wewe ni kijana mtanashati, na mimi nataka mtu ambaye anafanya kazi na mimi aweze kuwa karibu. Apart from being my driver, yani licha ya kuwa wewe dereva wangu, bado hata katika kazi zangu unanifanyia vizuri. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikae karibu na wewe kwa sababu hapa naishi mwenyewe. Naweza nikawa naumwa usiku, naweza nikapata changamoto yoyote, na wewe dereva unakuwa uko mbali. Lakini ukikaa hapa inakuwa rahisi wewe kuweza kunisaidia.
Nashukuru kwa hilo, lakini kiukweli bosi, bado sijalifikiria. Naomba unipatie muda niweze kulifikiria, alafu nitakupatia majibu. Sio kwamba nakataa bosi, hapana, lakini nilitaka niweze kulifikiria vizuri. Mimi naogopa sana majumba haya makubwa. Majumba makubwa yanakuwa na mambo mengi. Bosi, usijisikie vibaya. Sio kwamba sitaki kukaa hapa, hapana, lakini pia napenda uhuru wangu, na ninapokuwa ofu niweze kwenda pale baa kuendelea na kazi.
Nenda kafikirie kwanza hicho nilichokwambia, and then utaniambia umeamuaje.